Kunyanyua vyuma ili kuwa na nguvu na mazoezi ili kupunguza uzani. Hicho ndicho anachokisema Mercy Tchawalla katika darasa lake la mazoezi.
À chaque fois, je dis, c'est une bataille gagnée d'avance parce qu'elle repart toujours avec une personnalité plus joyeuse, plus confiante et surtout avec beaucoup d'informations.
Kila mara ninajiambia nimeshinda vita kwa sababu huwa wanamaliza mazoezi wakiwa na furaha kuliko walivyoanza, wakiwa wanajiamini zaidi.
Mercy amefunza kwa miaka 10 na anatoa mafunzo maalum ya kupunguza uzani. Mafunzo yake ni makali na yanahitaji uvumilivu.
Ke meva ɖo Fidiva ƒe ɖoɖoa mea, metsɔ kpekpeme 150
Nahisi nimeridhika. Nilikuwa siwezi kuvaa nguo ninazotaka, ila kwa sasa nafurahi na najiamini zaidi.
Ke le ƒo nuƒo ya, me perdre 35 Ale be kpekpeme ke ne ɖiɖi nam wa
Nilianza na kilo 110 na nikapunguza 35.
Takriban asilimia 6 ya raia wa Togo wana uzani kupita kiasi.
poids.
Hiyo bado ni idadi ndogo, ila katika maeneo ya mijini Afrika watu wengi wana matatizo ya uzani. Sababu kuu ni kuwa watu hawatembei sana kwa sababu ya kazi zao za afisini na wanakula vyakula vyenye mafuta mengi.
Il faut pour perdre du poids, c'est de créer un déficit calorique. C'est-à-dire, on réduit la quantité de tout ce qu'on mange, on réduit la quantité et on dépense plus pour être actif.
Siri ya kupunguza uzani ni kupunguza kula, kula vyakula visivyo na mafuta mengi na kufanya mazoezi kama kukimbia, kutembea na kama una nafasi kwenda gym.
C'est aller faire peut-être des jogging ou bien si tu as les moyens, tu rentres en salle pour te faire coacher.
Kwa wanawake hawa cha muhimu ni kudhamiria kufanya mazoezi na pia kufurahia wakati huo.